Tarehe 22 ya Februari mwaka 2020, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi ni Todanzo. Update yako kila siku, push la kutosha kutokea kwa wenetu MBet. Ndio wanatupa nafasi ya kutazamana right now, lakini mchongo mzima unasimamiwa uzuri kabisa na man behind the camera. Huyu hapa anaitwa Mkogoti. Nilikusanua nyuma kidogo kuhusiana na ngoma ya Meja Kunta pamoja na Lavalava kufanya vizuri sana hapa Bongo. Labda ni kwa sababu ilikuwa imetokana na ile kiki ya Meja Kunta kudaiwa kwamba amefariki, sio story. Pengine labda ukubwa wa muziki huo ulifanya pia ngoma ikaenda vizuri, sio story pia. Nikakusanua baadaye pia kuhusiana na ukubwa wa ngoma hiyo kuweza kufikia mpaka mbali zaidi. I remember nilikupa taarifa kuhusiana na producer kutokea Marekani ambaye sasa hivi anafanya makazi yake Uingereza pale, anafahamika kama Swizz Beatz, kuonekana kama ameielewa sana ngoma ya Gere ya Tanasha pamoja na Diamond, unakumbuka eh? Akaipost mpaka kwenye Instagram yake, unakumbuka kwa uzuri. Sasa kwenye Instagram hiyo hiyo ya Swizz Beatz pia ndio ilitokea video akiwa mshikaji anaonekana kuvibe sana na ngoma ya Lavalava pamoja na Meja Kunta, kama unakumbuka vizuri. Okay, ngoja niweke sasa kumbukumbu zako sawa vizuri. Ukiingia kwenye page ya Instagram ya Swizz Beatz unakutana na hizi zote, ambapo pia sio mara ya kwanza Swizz Beatz anaposti video ya Meja Kunta pamoja na Lavalava ambayo inafahamika kama Wanga. Inaonekana kama test ya muziki ule umemfurahisha sana, umeonekana kama umemtouch sana kwenye moyo, kwa sababu alifanya hivyo na kufanya kumwambukiza pia producer mkubwa kutokea Marekani pia Timbaland kupost na kujionyesha kwamba anasikiliza ngoma hiyo hapo. Sijui unanielewa. Inaonekana muziki wa Singeli umefanya vizuri sana Marekani, na hii ni sign ya kwamba muziki wetu unatoka kwenye nafasi moja unasogea kwenye nafasi nyingine. Naongelea muziki wa Singeli. Sasa kubwa nyingine sasa hivi ambayo ime break the internet ni ile swala la kumuonyesha, ni ile video inayomuonyesha Alicia Keys ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea Marekani sasa hivi ambao wamefanya vizuri sana. Telling you ni kwamba ana rekodi ya kumiliki tuzo za Grammy 15. So sio swala la mchezo, ni mwanamuziki mkubwa sana. Kashafanya major hits nyingi sana. Anasikiliza ngoma hiyo ya Meja Kunta na Lavalava. So ni kama muziki wa Singeli umewateka hivi. Video hiyo hapo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Swizz Beatz, ambapo ilipostiwa ikiwa inamuonyesha mchumba huyo au mwanamke huyo hapo Alicia Keys akisikiliza ngoma ya Meja Kunta pamoja na Lavalava ambayo inafahamika kama Wanga. By the way, pia nakufahamisha kwamba ni kwamba Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys ni mtu na mume wake kabisa. Post hiyo hapo ilipostiwa na kusindikiziwa na caption ambayo inasomeka Big Zone. Walidondoka baadhi ya watu kutokea Bongo kuonyesha that love ya kutosha, ambapo Lavalava alikuwa ni miongoni mwao ambaye yeye ndo mmiliki wa ngoma yeye na Meja Kunta, na kuandika thank you so much king, can't even explain how much I feel in my heart, God bless you bro. Akaweka hashtag Singeli to the world. Jamani, piga kelele kwa Alicia Keys yake. Umeona bwana. Mtu kama Ben Pol pia aliweka vi-emoji vya moto sana, na iona comment ya Babtale akaandika zone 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 zone, na iona comment ya Sallam SK pia akaweka kiimoji cha bendera moto na bendera ya Tanzania, na comments nyingi kutokea kwa wabongo zilikuwa zimemiminika sana kwenye hii post, ambapo post hii hapa haikuishia hapo. Lavalava pia alijikuta na comment kwenye post hiyo, na haikuishia hapo. Sallam SK ambaye ni meneja kutokea WCB Wasafi aliposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo post hiyo ya Sallam SK ilisindikiziwa na caption, ni video ile ile ilisindikiziwa na caption inayosomeka Alicia Keys vibing with Tanzanian sound, hashtag Singeli to the world, a song by Lavalava and Meja Kunta called Wanga. Hii ndiyo maana ya kufikisha kitu duniani, sio unapiga kelele tu, ukishindwa kitu unatafuta mwanga nani. Ndio maana unaambiwa wanga wabaya hao, soma alama za nyakati, sio kila kinywaji kitamu ni soda. Akaendelea kuandika hashtag nyingine, kingine ni maji ya sukari, alafu akaweka kiemoji anacheka sana, kisha akaandika video by Swizz Beatz. Sasa caption hii hapa ya Sallam SK imeturudisha tena mbele, imetupeleka mbele kidogo, kwa sababu kila mtu tena ameanza kuwa na comments kwamba labda ni kidongo, jiwe gizani, halieleweki linaenda kwa nani. Comments zikataja baadhi ya watu ambao wanatajwa kudaiwa kupeleka vidongo hivyo, ambapo kwenye posti hiyo pia ya Sallam SK kulikuwa kuna comments ya Lavalava ambayo iliandika, Mendes, nimekubali maneno yako, achana na Simba, Analeta miemko, akacheka sana, kisha akamtag Sallam SK, akamtag na Diamond, ambapo Sallam SK alicomment kwa kuandika siongei mara mbili. Aunty Ezekiel nikaiona comment yake akaandika Mwarabu Mzaramo, yani Mwarabu lakini ana maneno mengi sana, umenielewa. Epetimani wa kuacha aliandika duniani. DJ Choka alikuja kucheka hapa, na comments nyingine kutoka kwa washikaji wengine tofauti tofauti ambao sio watu maarufu sana, ingawa watu wengi walikuwa na connect kwamba taarifa hii, posti hiyo hapa ya Sallam SK ni kidongo, ni kijiwe gizani hivi amemtupia mtu, ingawa bado haijajulikana alikuwa anamtupia nani. Sasa ukija kwenye page ya Diamond pia ameposti video hiyo na akaandika Queen Blessings, akamtag Alicia Keys, afu akamtag na Swizz Beatz, akaandika hashtag Wanga. Nikujuze tu kuwa Ijumaa ijayo kuna balaa zito litafanyika pale Life Club, linaitwa Sangambanga la Kwio. Alafu akaendelea kwa kuandika kama wewe unajivunia uswahili wako kama mimi, hakikisha haikupiti hii. Akamtag Lavalava, akamtag na Meja Kunta. Kwa hiyo posti hii inaendelea inatuongeza tena mbele kidogo kwamba wiki ijayo pengine kunaweza kutokea jambo kubwa sana kutokea kwa watu wa WCB Wasafi, na limeshatamkwa hapo itakuwa ni lini, itakuwa Ijumaa, mahali itafanyika pale Life Club Mwenge. Mbosso alikuja kucomment kwenye posti hiyo kwa kuandika mwanangu wa Mbagala wamenicheki hapa, wanataka waje pale Life Club na Costa kama 8 hivi, wanauliza watapata kwio ya takeaway. Hapa akamtag Lavalava. Acha hiyo, Lavalava alikuja kucomment kwa kuandika halafu mzee Simba alishakiza kiwepo itakuwa vizuri tumuonyeshe uswahili wetu hiyo Ijumaa ya ijayo tarehe 28, kisha hashtag usiku wa Waswahili, akamtag Diamond. Tanasha Donna mpenzi wa Diamond Platnumz alikuja kucomment kwa kuandika kwiu kwiu, yani sasa hii sijui ni nini alimaanisha, maana sisi tunasema kwiu yeye kwiu. Okay, sawa. Ricardo Momo ambaye mpaka sasa hivi ndiye ni meneja wa Lavalava aliandika alafu unavyolipatia sasa kwenye kulicheza utafikiri alafu anavyolipatia sasa kwenye kulicheza, nadhani alimaanisha kuandika hivyo, utafikiri demu wa Buza. Kisha nimemwona pia comment ya mtu kama Petit Mani wa Kuache pia imepatikana humu. So the big story sasa hivi ni kuhusiana na hiyo kumuonyesha Alicia Keys akicheza ngoma ya Lavalava pamoja na Meja Kunta. It's a major step kwa Lavalava pamoja na Meja Kunta kwa sababu muziki wao unaendelea kusogea mbele na kukua zaidi. Telling you ni kwamba mtu kama Timbaland ana post, anasikiliza sound ya Bongo. That's a very big step, especially kwa muziki msanii wa Singeli ambaye ni bado mdogo, upcoming kama Meja Kunta. So watu wengi wamekuwa wanaitafsiri tofauti, kila mtu amekuwa ana maoni yake, anaionaje hiyo post, anaonaje mafanikio ambayo kwa ufupi ngoma hii ya Wanga imepatikana. Telling you ni kwamba Lavalava ni kwa mara ya kwanza sauti yake inasikika kwenye mdundo wa Singeli, aina ya Singeli, lakini Meja Kunta ameshafanya meja hizi tofauti tofauti kama Mam, akafanya Mam remix, umeelewa eh? Na hapa katikati pia kulikuwa kuna stories za Meja Kunta kwamba amefariki, na baada ya story hizo kwenda so much viral, ndio ambapo tulikuja kukutana na ngoma ya Wanga. Ukisikiliza kwenye ngoma ya Wanga kuna sehemu pale anasema walinizushia kwamba nimekufa, kwa sababu pia story hizo yeye alikanusha kwamba alikuwa hafahamu, ni management yake na nini na nini. So inabidi tukae chini na Meja Kunta tumtafute, tumuulize step hii ambayo imepigwa na kwa haraka sana na muziki wake ni kwa sababu Lavalava amekutokea pale, so connection ya watu wa WCB, anahisi muziki wake umewafikia watu wanaohitajika, ndio maana muziki umesogea. I guess inabidi tupige story, na mimi nakuhakikishia kupitia Daily Dose nitahakikisha namtafuta Meja Kunta, Wasowiso na hata G Maker Maker the Gang kwa ajili ya kupigania story kwa ukubwa, kutaka kufahamu mafanikio hayo wameyachukuliaje, wameyapokeaje, na of course kwenye muziki wa Singeli nadhani ni kitu kikubwa sana. Hata Dulla Makabila ambaye anajiita King of Singeli hajawahi kukutana na hii heshima kutokea kwa wasanii wakubwa kutokea nje ya Tanzania kufanya hivyo. So yeye ameipokeaje, amejiandaaje, pia ni maswali ambayo that's obvious wewe pia utakuwa unatamani kuyafahamu, si ndio eh? Yes, mimi nitahakikisha na kusogezea hapa, lakini before I leave let me tell you one thing. Ni kwamba sasa hivi mwanangu, kama unafurahia kubeti na tatizo linakuaga bando kutokana na watu unaobetia huko, achana nao.
Njoo huku MBet tukupe mchongo. Sasa hivi ni mserereko wa kutosha kabisa wa kutelezea ganda la ndizi ukiwa una MBet, kwa sababu unaweza kubeti bila kuwa na MB hata moja. Imagine, yani una beti bila kuwa na MB. Mchongo ujao upoje? Mchongo ni kwamba sasa hivi ukitumia application ya MBet kwa kutumia mtandao wa Vodacom unaweza kubeti bila ya kuwa na bando ya MB hata moja. Pokoa application ya MBet sasa hivi na ufurahie kubeti bila bando, kwa sababu kwetu sisi ndo nyumba ya mabingwa. Credits comment behind the camera ametengeneza kwa uzuri zaidi connection ya mimi na wewe, anaitwa Mkogoti, mimi naitwa Danzo, na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV.